Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mechi ambayo iliteka hisia za mashabiki wengi wa soka nchini, mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyofanyika tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa dabi hii ya Simba na Yanga. Ifahamike mchezo huo uliweza kumalizika kwa timu ya soka ya Simba na Yanga kutoshana nguvu baada ya Yanga kupata bao moja na Simba kupata bao moja, yani sare. Na tunaona mchezo huo ulikuwa umetawala na hisia nyingi za mashabiki, hususan mashabiki wa soka nchini, wa klabu ya soka ya Simba, wa klabu ya soka Yanga, kutokana na mbwembwe na jinsi vikosi vilivyokuwa vimeandaliwa. Basi kila timu ilikuwa ikitamani kupata ushindi, lakini kwa upande wa Yanga waliweza kujipatia bao lao katika dakika 35 kupitia kwa Michael Sarpong baada ya kupiga penati. Lakini kwa upande wa Simba wao waliweza kupata bao kupitia kwa Joash Onyango ambaye aliweza kuchomoa kwa kichwa safi. Lakini kwa upande mwingine tunaona mchezo wa Simba na Yanga ulikuwa na matukio tofauti tofauti, hususan matukio yaliyojitokeza katika mechi hiyo. Basi tunaona kila mtu ameibuka kwa upande wake, na tunaona kwa sasa kila mtu anaongelea matukio na kusema kwamba huenda zingeweza kutokea penati zaidi ya mbili katika mchezo ule, ama ingeweza kutokea penati moja ambayo ilikuwa ni halali ambayo Simba walipata. Kwa upande wa Yanga basi kusingekuwa na penati. Lakini kwa upande mwingine basi unavyoambiwa mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji siku ya leo ameweza kufunguka maneno mazito sana. Tumeona bosi huyu alikuwa kimya, lakini siku ya leo ameamua avunje ukimya kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga na ameweza kutoa maneno mazito hadharani. Unavyoambiwa cha kwanza amesema hivi: Mwekezaji wa klabu ya soka Simba bilionea Mohamed Dewji amewasifu wachezaji wa timu hiyo kwa kujituma na kupambana kuhakikisha wanapata matokeo uwanjani. Mo ametoa kauli hiyo siku ya leo baada ya mchezo wa Yanga kumalizika baada ya sare ya 1-1, lakini waamuzi wa mchezo huo wameshushiwa lawama kwa kutoitendea haki Simba katika matukio mengi kwenye mchezo huo. Mo amesema ni utamaduni wa Simba kupigania matokeo ndani ya uwanja pamoja na changamoto wanazokutana nazo. Anaamini watatimiza malengo ya kutetea kombe la ligi kuu kwa mara ya 4 mfululizo. Unavyoambiwa Modewji alisema hivi: tuna timu bora, tunacheza kwa moyo na tunajituma kupata matokeo mazuri uwanjani. Safari bado ni ndefu, inshallah tutatimiza malengo yetu. Aliandika Modewji maneno yake kupitia ukurasa wa Instagram baada ya timu ya soka ya Simba ama timu yake kupata suluhu ya 1-1. Kwa sasa tunaona Simba katika ligi kuu Tanzania bara wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 10, wameweza kushinda michezo 6, kudraw miwili, kufungwa miwili na wana alama 20, huku wakiwa wameachwa alama 5 na anayeongoza ligi ambaye ni Azam FC akiwa amecheza michezo 10, ameshinda michezo 8 na ameweza kuvuna alama 25. Na nafasi ya pili inakwenda kwa Young Africa, Yanga wakiwa wanakamata nafasi ya pili kwa kuwa na alama 24. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kuachwa alama 5 na wanaoongoza na wameweza kuachwa alama 4 dhidi ya masimu wao Yanga, ikiwa ligi tayari imeshachezeka mzunguko wa 10. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na Simba kutokupata matokeo mazuri katika mechi hizi. Tumeona wameweza kufungwa katika mechi na Tanzania Prisons, wameweza kufungwa na JKT Ruvu ama Ruvu Shooting. Kwa hiyo tuambie katika upande wako unaongelea vipi, ni kitu gani haswa kinawafanya Simba kutokupata matokeo mazuri? Je, ni mfumo mwalimu ama ni majeraha ya wachezaji? Kwa sababu tunashuhudia kwa sasa kikosi cha Simba kinalindimwa na wachezaji wengi wakiwa majeruhi. Lakini kwa upande wa Modewji ameweza kuthibitisha kwamba amefurahia na uwezo waliouonyesha Simba katika mchezo wa tani wa jadi baada ya kuchomoa goli na amewasifu kwa kile kitendo cha kupigana wakiwa uwanjani, yani kupambania timu ya Simba. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi? Asante, bye bye.